Eleka vizuri eh? Kuna maono nimeona au kidogo maono ya kama yamefanyaje yamenifadhaisha, lakini kwa sababu Mungu yu pamoja nami na ananisikia ninavyoomba, amenipa maelekezo na amenipa somo ambalo nitalifundisha kulingana na hali iliyopo katikati ya Wakristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna sisi ambao tuko kanisani tunasikiliza neno la Mungu, lakini pia kuna ambao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao, pia na wao ni Wakristo ambao tunaabudu nao katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wengine wako mbali, wengine wako nje, wengine wako nje ya nchi, wengine wako ndani ya nchi, lakini mikoa tofauti. Wengine sisi tuko hapa kama wawakilishi, lakini wote wananisikiliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wananifuatilia na mafundisho yetu. Kitu ambacho Mungu leo anatuokoa. Leo ameniambia nataka watu mvuliwe soksi mikononi. Soksi, mnafahamu maana soksi? Mnafahamu maana soksi? Unafanya kazi sehemu fulani, sawa? Ile kazi inakupa kipato, kile kipato kinasaidia familia yako na kuendesha maisha yako, lakini anainuka mtu mwenye wivu. Hebu sikia.
Ni usiku wa kuamkia leo alfajiri, nimeona maono kwamba mama ameangukiwa na mtoto wake wa kike yuko Mary. Sasa alikuwa ametoka huko amekuja asubuhi huko madhabahuni hapa, amekimbilia analia kwamba mtumishi, mtoto wangu amefariki.
Toa sauti.
Nisaidie mtumishi.
Okay, sasa mimi nakuja sasa live kwenye unabii live. Sawa, huyu amekuja kwenye maono. Baada ya kumaliza kuomba akapewa hiyo. Sawa, sasa mimi nakuja live live live. Iko hivi, kinachosababisha mtoto wako kufa ni nini? Hata kufa kwa mapenzi yake, atakufa kwa sababu ya stress za mume wake. Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Unaona yule msichana ambaye anamlelea, anamsaidia mtoto mume wake, nani mfanyakazi anayemsaidia mtoto wako kumlelea mtoto, sawa, atafumaniwa na mume wake,
Ndio. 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 Atafumaniwa na mume wa Mary.
atafumaniwa na mume wa Mary. Si umenielewa?
Ni kweli.
Yule msichana atafumaniwa na mume wa Mary kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea, yule mwanaume anamsumbua yule binti mpaka usiku anaingia kwenye chumba chake akiwa binti amelala.
Ndio. Ndio. Nisaidie mtumishi.
Unaelewa? Yaani nakupa picha kabisa, sasa unarekodi eh? Nakupa picha kabisa ili ujue sasa, kabla sijakusaidia lazima kueleze upate mwanga na watu tujue, si ndio jamani?
Sawa.
Kanisa lazima tujue, kwa sababu anayeponya hapa ni Mungu, anayefungua ni Mungu. Mimi siishi nyumbani kwake, lakini nakueleza kitu ambacho 100% it is true.
Ni kweli.
Umeelewa?
Ndio.
Yule bwana atakapomlazimisha yule binti, yule binti yeye hayuko tayari kwa ajili ya yule bwana, kwa sababu yule binti anamheshimu dada yake anaishi naye, lakini yule bwana anamlazimisha yule binti. Sasa katika kumlazimisha, ile purukushani itakayokuwa inatokea kule chumbani, umeelewa vizuri eh? Itampelekea yule Mary kupata picha halisi kwamba mume wangu kuna nini kweli, atakuta ni mvurugano huko chumbani. Atakapokuta mvurugano, ile hasira na jazba itampelekea Mary kujizuru. Kama hatajizuru mwenyewe, ataanza na mume wake, atakuja mtoto, atajimalizia yeye.
Nisaidie.
Ndio picha ambayo iko wapi? Mezani. Kwa kusaidia, mpigie simu Mary akamate chochote, achukue kama ni bajaji, achukue nini, aje kanisani. Tofauti na hapo, Alhamisi hatufiki. Na anaweza kaka
Bwanake alimkataza, alimwambia asije hapa kanisani.
asije hapa kanisani.
Ndio maana siku ile nilipigia simu akamwambia, wewe si mke wa mtu, kwa nini uongee na mtumishi wako? Nikamwambia wewe unaongea. Siku ile ndio nikaja nikakwambia mtumishi, wewe unanipigia mimi alafu mimi nitampa taarifa. Kwa sababu siku ile mama alimgombeza, akamwambia kwa nini unaongea na mtumishi wako usiku? Akamwambia ni taarifa amepata katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo ndio maana akanipigia simu.
Mwambie hivi mambo
Hata siku ile tumekuja naye hapa, lakini mama alikuwa hajui, ndio maana nikamwambia tunataka tuwahi. Alipofika tu hivi mama akaja akamwambia kwa nini mmechelewa kupika?
Akaambia tulichelewa kunywa chai ndio maana tumechelewa kufika, ule dada ndio toka siku ile alivyokuja hapa siku ya Alhamisi.
Ya Alhamisi kwenye maombi. Sasa mimi nasema hivi, yule binti si bado yupo?
Ndio.
Yule binti huyu ndio anaenda kuharibu na yule mzee na yule baba. Sasa mwambie hivi, hii ni oda. Swali kuulize, ni bora ndoa iwepo, bora ndoa ivunjike au mtu afe?
Bora ndoa ivunjike.
Piga simu aje kanisani. Tofauti na hapa Alhamisi unazika, kwa sababu Bwana anaweza mpaka leo kuamkia kesho. Umeelewa vizuri? Anaweza akambaka leo usiku, haifiki kesho, akambaka leo usiku na tukio Alhamisi ndio siku ya kuzika. Fanya cha mpigie, kama ni ndoa kufa ife, ataolewa na mwingine. Bwana asifiwe. Hatuko tayari kuona damu inamwagika kwa ajili ya ujinga. Anamzuia kuja kanisani kwa sababu ni muuni. Sio, mnanielewa? Ni muuni, anataka afiche uovu wake, maana anajua hapa Mungu atasema. Lazima tuokoane bana. Huu wakati wa kuambiana ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Atakapotokea kafa, kitakachotokea ni nini? Yule mwanaume ataoa mwanamke mwingine. Lakini mama atalaani mtumishi, yuko wapi Mungu wako? Mbona hukusema? Hukunipa taarifa mapema? Mbona hukunisaidia? Mbona wengine unawapaga ujumbe, unawapaga unabii, mbona mimi umeniacha? Au hapana, aisee, huu ni wakati wa kusaidiana kabisa jamani. Tushikane, tusaidiane katika haki, maadamu hatumtendi Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi alikuja siku hiyo Alhamisi hapa, nikamwangalia, akanalalamika habari ya mume wake. Nikamwambia Bwana Yesu, ninaomba unipe siri ya mume wake. Huyu nimemsikiza, lakini nipe siri. Imepita kama miezi miwili mitatu huko nyuma, lakini siri nimeipata leo. Yaani baada ya huku kuniambia nimeona msiba hivi na hivi, pale pale nikaambiwa nitakwambia iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Bwana asifiwe. Na mtathibitisha maneno haya kupitia kwenye kinywa cha huyo binti ambaye anakuja naye, jinsi anavyomsumbua. Si nimetoa ujumbe hapa, ngoja huyo binti atakuja, atapewa mic, atazungumza hapa. Anaingia mpaka kwenye chumba chake usiku ndani amelala. Can you imagine nini kitatokea? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie mwenzako mwambie shetani yupo kazini. Shetani yuko wapi? Shetani yuko wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Shetani yupo kazini. Ili tumpige shetani lazima tushirikiane. Ndio maana mimi nikiingia kwenye mifungo na nyie nawaambia fungeni, ili akija kwangu akanishindwa kama mtumishi, akaja kwa mke wangu akamkuta yuko connected na mimi, akaja kwako akakuta yuko connected na mimi, anashindwa mahali pa kupita. Akaja kwenye biashara kuta biashara yako imeatamiwa, akaja kwenye kazi akakuta imeatamiwa, anarudi nyuma kwa aibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati huo unazidi kusonga wapi? Anapatikana. Aya, ngoja. Saa ngapi sasa hivi? Bwana Yesu, asante kwa kunisikia, maana siku zote wewe ukinisikia. Mary, Mary, washa simu. Washa simu. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Usihangaike, ngoja kidogo, ngoja nimwambie washa. Washa simu, washa simu. Washa simu. Mtumie message. Tuma message. Dakika 15 anakujibu. Amani iwe kwenu? Hapana, lazima tusaidiane sisi. Lazima tusaidiane. Nilikuwa naona maombi hapo tunaomba juzi, ilikuwa juma ngapi? Juzi. Wakati ni juzi nimepata message nikakwambia iandike ndio nitafundisha Jumapili.
Kaambiwa watu mimi mikono imefichwa kwenye nini? Kwenye soksi. Lakini nikataka kuendelea kuongea, lakini hao wakaona nilazimisha kwamba hebu mtumishi, hebu tufundishe kidogo. Kaambia a, hii ni kwa ajili ya kanisa zima. Kwamba nini? Nini maana ya kuvalishwa soksi mikononi? Maana yake tuko kanisani, tunasali, tunafanya kazi kwa bidii kabisa, wewe ni shahidi unavyopambana, lakini unashindwa kupata nini? Mpenyo. Kumbe mkononi umevaa nini? Sasa ukiwa umevaa ni sawa na nani? Swali niulize. Gloves mnazijua? Ukivaa ile gloves alafu kashika maji, maji yanaweza kugusa mkono. Kwa sababu gani? Yanazuiliwa. Sasa ndivyo baraka zilivyo zuiliwa. Lakini leo Mungu atatoa mwongozo wa kuvua gloves. Sawa? Leo nataka nifundishe kwanza, baada ya hapo watu wote wafunguliwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wote wafanyeje? Tusonge wapi? Na baada ya kuanzia hapo mtaniambia ninyi ni mashahidi, kila mmoja, kila mmoja, hakuna mtu atakayekaa hapa chini hana kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi, ngoja niwape mfano. Jinsi ilivyo hili kanisa, kuna mtu ambaye anasali hapa na mapepo? Kuna mtu anasali hapa na mapepo? Kwa nini? Kwa sababu gani? Uwepo wa nguvu ya Mungu ulioko hapa hauruhusu pepo kuingia na mtu kanisani. Mnanielewa vizuri? Au yani ule uwepo wa Mungu hauruhusu mtu kuingia na roho chafu, yani pepo kanisani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana pepo ni ile roho kemia linaruka hilo. Haupo namna mtu anaweza kaingia nalo ndani ya geti hapa. Pepo litabaki wapi? Huko. Ukiingia hapo ukajengwa, ukaondoka, umejengwa, ukayatendea kazi ambayo mtumishi amekufundisha. Ukirudi pale pepo halitaweza tena kuvaa kwa sababu hakutakuwa na sehemu yake ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwenye uwepo huu pepo haliwezi kuingia kwa sababu macho ya Mungu yapo yanajua, hii ni roho chafu, hii ni roho chafu, hii ni hivi, hii ni hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka iwe hivyo hata kwako unapoenda kazini, unapoenda ofisini, unapoenda kufanya kazi yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mmenielewa vizuri eh? Simu yako ulinipigia saa 10 eh? Hebu mpe kuwekea mic kidogo ongea. Umeshaingia kwenye uwepo wa neema ya Mungu, usiogope. Hebu niambie, nini kimetokea?
Yaani hata sikuelewa.
Imetokea nini? Mke wake, si unaweza kutuelezea kidogo? Maana wewe uko naye, hebu nieleze kidogo.
Yaani kiufupi mtumishi yeye mwenyewe haelewi kilichokuwa kinampata na ni kina muda kidogo. Maana kabla hata siku ile kuniambia kwamba unahitaji kuonana naye, alipata ajali, yani alianguka tu barabarani peke yake bila kugongwa na chochote, akapata kama stroke kaa ya upande mmoja. Kwa hiyo yani kuanzia alipopata ile ajali akawa tu yani ni mtu ambaye yani haeleweki. Kila mara ananiambia tu mimi naona tu nakufa, alafu siku zangu si nyingi nakufa hivyo. Yani akawa anarudia hayo maneno, saa nyingine analia mwenyewe. Nikimuuliza nini, ananiambia sina siku nyingi za kuishi. Na jana pia mchana akawa analia hivyo hivyo, ananiambia sitafikisha miaka 40 nitakufa. Akaniambia lakini namuomba Mungu ujifungue nimuone mtoto wangu, lakini mimi nakufa. Ndio hali anayoiona muda wote. Na usiku pia akawa, yani usiku wa leo kiukweli hakupata usingizi. Kila nikiamka yuko macho, anahangaika tu, anaweweseka mpaka ilifikia ile muda nikamwambia sasa tumpigie simu mtumishi. Akaniambia saa hizi mtumishi kamsumbua, amelala. Nikamwambia mtumishi halali.
Yaani wakati unapiga simu ndio namaliza maombi, naenda ndani, nafungua mlango, naangalia nakuta namba imeita na 40 40, nikaacha kwanza, ikaita moja ikaacha, nikapiga nikasema mtu atakuwa na shida, iko serious, ngoja nipokee. Ndio ukapokea.
Ndio akaniambia saa hizi nitamsumbua mtumishi amelala. Nikamwambia mtumishi halalagi, atakupokea. Ndio nilipopokea nikamwambia sasa ongea, mueleze.
Na baada nilivyomuongoza sala kidogo,
Akawa ametulia kwa muda, akasema ngoja nilale kidogo. Sasa ile usingizi unataka kumpitia, akaanza tena kuweweseka, anasema moyo wake unaenda mbio, moyo unauma. Yaani akawa anaweweseka tu hivyo hivyo mpaka tunataka kuondoka kuja huku, anakataa kutoka chumbani, ananiambia ukinitoa tu mimi hapa basi biashara yangu imeisha.
Unajua nini? Unajua nini? Kuna siku nimekupigia, nimekutumia message. Ilikuwa lini hapo? Kama wiki moja na nilikutumia message kwa sababu niliona naitwa natoa taarifa kwamba amefariki. Sasa nikampigia, nikamtumia message, nikamwambia vipi mkuu, kwema? Keka kama muulize kwema? Lakini hakunijibu. Lakini kaona labda yuko busy. Ulivyoniambia nini ulikuja kanisani? Nikakwambia mtu yuko wapi? Hebu mwambie nataka kumuona. Ukaniambia ameenda Dodoma. Nilishtuka. Lakini nikaomba Mungu, yule ni rafiki yangu, mlinde. Kamanda, leo unavua hizo roho zote, unakuwa huru. Hata yule ambaye anacheza hii ukae benchi alafu yeye ndio akae kwenye nafasi yako, alisema leo namshughulikia. Bwana asifiwe. Leo nafanyaje? Nikwambia baada ya siku nakwambiaje? Amefanyaje? Unakumbuka ile usiku mwanzo kuongea, maana ndio shahidi nilikwambiaje?
Amechanganyikiwa.
Amefanyaje? Kama amechanganyikiwa na wanataka kunyang'anya nafasi nini yake. Sasa akasema watoto wake itakuwaje? Na mke wake alikuja kanisani siku moja hivi, nikamwambia mwambie aje, lakini hajaja. Sema amesafiri. Mungu, lakini nitamsaidia. Akamwambia akipata ufahamu wa kuingia leo anaondoka akiwa mzima. Bwana asifiwe. Shida inakujaje? Ili huyu hii hali alionayo imepulizwa ili aogope kupanda gari, aogope kuendesha, maana akiendesha gari anaona kama anaenda kuvana na gari nyingine.
Hapa juzi walienda Dodoma tena, kutoka Dodoma wakaenda Singida na bosi wake. Walipofika Singida, sio wakakosana nini na bosi wake, bosi akamwambia tangulia, tukakutana Arusha. Jana anatakiwa aende ofisini, anaogopa, ananiambia mimi siwezi kwenda. Na kila alipokuwa akienda safari anasema anaona tu anapata ajali anakufa.
No. No.
Wakati anarudi anakutana na ajali njiani. Sasa ndio hivyo, yani amekuwa ni mtu tu wa kuweweseka tu yani, na mpaka asubuhi naona kama vile hata kama vile akili haikai sawa.
Ase. Leo Mungu anaweka huru. Ina kama inaondoka inarudi, inaondoka inarudi, inaondoka inarudi.
Hivyo.
Leo Mungu anaweka sawa kwa sababu mimi nishagundua chanzo ni nini. Na nikishagundua chanzo lazima nilete uponyaji. Amen. Lazima nilete nini? Uponyaji. Uponyaji upo na Yesu yuko kazini atakusaidia. Ila tusubiri sasa mwongozo unakuja kwa staili gani. Weka kwenye kiti nisikilize. Nikikuita njoo, hiyo mwongozo wako umetoka, kifyetuliwa hiyo bao kinyanyuka, you are free in Jesus name. Hallelujah. Anaondoka akiwa mzima na kesho Jumatatu. Kesho naenda ofisini kama kawaida. Na bosi hataongea chochote na hutapata shida wala tatizo lolote tena wala utapata ajali tena, kwa sababu nishajua ni nani anataka hiyo nafasi. Sasa mimi naona sasa hivi, hebu ngoja nikwambie kitu. Sasa hivi tuache huruma, mnaonaje? Nimekuwa na huruma sana mpaka watu wananiweka kidole wapi? Machoni. Tuanze na ya kwako. Sawa? Huyo mtu anayetaka kunyang'anya hapo, mumzike, unaonaje? Tuanze na wewe leo. Subiri kidogo nitakuita. Ukiona nimemwombea nimemaliza akasema amen. Nakuhakikishia utapiga simu tuishi, kuna mtu amekufa ofisini kwetu. Na naweza nikakwambia jina lakini sitapenda kwa sababu ya utukufu wa Mungu kuficha jambo. Bado imani ya kuweza kustahimili. Kumbe huyu ndiye amenifanyia hivi. Inaweza kama badala ya kujenga akabomoa. Hekima inatakiwa. Sasa mimi ninachotaka tumfyetue yule adondoke, alafu uendelee kulea watoto wako. Basi, very simple. Sasa hivi anayenigusa, sasa hivi sitaki kunyamaza. Elfas, tuendelee kunyamaza? Au sasa tuonyeshe kidogo advertise kwamba tuna mamlaka. Bwana.
Utaona sasa hivi nataka nianze niwaonyeshe. Tuache tu hayo ninayofanya hapa. Nataka nionyeshe kwamba mimi ni nani. Sawa? Nataka nionyeshe mimi ni nani. Unajua wengine Paulo mtume aliwakabidhi kwa shetani wasizidi kumtukana Mungu. Sawa? Ili shetani awafundishe, awapige. Wengine walikabidhiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko salama jamani? Tuko salama? Mgeukie mwenzako, mwambie tupo sehemu sahihi. Haleluya. Ukiona nimenyanyua simu nikakupigia,
Amesema yeye yuko kanisani, mume wake yuko nyumbani na mtoto na dada. Kwa hiyo sasa yuko na shemeji yake. Sasa atafanyaje ili ampate dada na mtoto?
Mwambie hivi.
Simu iko hewani.
Mary, habari yako? Weka loudspeaker. Bwana asifiwe. Shalom, hujambo? Marhaba. Sasa hii ni oda ya Roho Mtakatifu. Nenda nyumbani, mchukue mtoto, mchukue dada, mwambie mume wako nimeitwa kanisani kwa Babji, kuna emergency na lazima niende. Ni akubali asikubali, mimi nimesema hivyo. Umenielewa? Na ikiwezekana mwambie na yeye aje. Mje naye. Haya. Isifike saa 6 saa 7. Yaani natakiwa uwai haraka sana, ni emergency, ni issue nyeti. Haya. Kata simu. Bwana asifiwe. Piga makofi, sema Roho Mtakatifu unafanya kazi. Haleluya. Hapatikani, nasema haya, washa simu upatikane hewani. Amepatikana hajapatikana? Sasa ndivyo tunavyopiga simu mbinguni, ndivyo tunavyopiga simu mbinguni. Mungu anasikia saa hiyo hiyo na anatujibu saa hii. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu hatuna maarifa ya kujua kwamba Mungu ametujibu sasa hivi. Ni kwa sababu ya kukosa maarifa ya neno la nani? La Mungu. Bwana asifiwe sana. Narudia. Ukiona nimechukua simu yangu nikakupigia, halo, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, jua hakuna usalama. Chukua mic peleka pale. Mama Ima simama. Nilikupigia simu ilikuwa lini?
Ilikuwa siku ya Alhamisi.
Nikakwambiaje?
Ukaniambia Mama Ima kuna usalama? Nikakwambia ndio. Ukaniambia kazini kuna usalama? Nikakwambia hamna usalama.
Nikakwambiaje baadaye? Naona kuna nini? Unaweza ukakumbuka kwa mfano au mimi niongee maana ukumbuki mimi ndio niliongea. Nikikwambia nikikosea sema nimekosea.
Ndio mtumishi.
Nikakwambia Mama Ima, kazini hakuna usalama kwa sababu naona kama kikao, mnaitwa kikao kwenye familia.
Ndio nimekumbuka.
Umekumbuka?
Ndio mtumishi.
Hiyo kazi inaenda kuleta balaa mpaka kwenye kikao, mnaitwa nyumbani, mnakalishwa kikao muweze kuzungumza, na naona unasimamishwa kazi. Lakini naona unalia, unakuja unanililia, mtumishi, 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 nisaidie, nisaidie.
Kweli mtumishi, ndivyo ulivyoniambia.
Na wewe ukanijibuje?
Na mimi nikakwambia ndio, ndani ya wiki 2 hapa kazini hamna usalama wowote. Nikamwambia kwa sababu huyu ndugu yangu yeye huwaga akija asubuhi anakuja akiwa na hasira na sielewi shida ni nini, hanisemeshi kuanzia asubuhi mpaka jioni inakuwa ni hasira tu. Nikamwambia lakini mimi pia kiliniumiza moyo, sikuelewa shida ni nini. Nikawa nimefunga siku 2. Baada ya kufunga siku 2 ndo mtumishi akawa amenipigia simu, ndo akaniuliza kazini kuna usalama?
Bwana asifiwe. Sasa ngoja niingie ndani kidogo.
Ndio mtumishi.
Kufafanulia.
Ndio mtumishi.
Vita inatoka ofisi ya pili.
Ndio mtumishi.
Ofisi ya pili. Ofisi nyingine aliyoongeza.
Ndio.
Vita inatokea kule.
Siko ofisi
hii mpya, hii mpya sasa hivi.
Ile.
Mpya kule pembeni.
Hiyo hii ya pembeni mpya hii ya sasa hivi ndio vita inakotokea.
Ndiyo.
Yaani wewe unapigwa kuanzia kule.
Sawa mtumishi.
Umenielewa?
Ndiyo.
Kule ndio kuna matatizo yanaanzia kule yanakuja huku kwako. Sasa mwisho wa siku kuna picha inakuja kutengenezwa kwamba wewe huwa kuna namna unamuibia. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa mtumishi.
Kwa sababu kuna naona hali ya kujiproud, kujaribu kuonyesha uaminifu sana, kujidai kufungua kila, yani kuonyesha yani hata kila ambacho hakipo kujidai kukionyesha, sawa, ili wewe uonekane una mapungufu.
Ndiyo.
Kwa hiyo umekaa naye muda mrefu uonekane wewe umefanyaje, huwa unamuibia. Alafu nafasi ulionayo, maana ni mtu anayekuamini sana, kushawishika ni ngumu kirahisi, lakini anakuwa katika hali ya kuchunguza sana, kukuchunguza sana, lakini haji wazi, lakini anapitia njia za pembeni kwa watu wengine pembeni.
Ndiyo.
Hata wakati mwingine anaweza akakutumia mtu kukuchunguza wewe.
Kweli mtumishi, yule binti yake yule waga ndo ana shida na mimi, kwa sababu nahisi kama anataka kuja kwenye ile duka ambalo niko mimi.
Sio rahisi. Ndiyo anachokipigania, ndicho anachofanyaje, anachokipigania aje hapo.
Anachokipigania.
Sasa
Nisaidie mtumishi.
usiogope,
Amina mtumishi.
tulishafanya maelekezo, usiogope. Sasa tunapindua, sawa?
Amina mtumishi. Ndio mtumishi.
Hebu sema tunapindua kanisa. Tunapindua. Ndio Mama Ima, utaaminika kwake mara mbili, sawa? Narudia, utaaminika kwake mara mbili na ndani ya mwaka mmoja. Huu ni tarehe ngapi leo? 27. 27 mwezi wa ngapi? 27 mwezi wa 8. Ndio. 27 mwezi wa 8 2020 na ngapi? Mwakani 24. Una ofisi yako kama ile. Wewe usiulize hela inatoka wapi. Nimesemaje? Asiulize hela inatoka wapi. Asiulize hela inatoka wapi. Kwa sababu ndio kiu ya huyu mama. Unapata ofisi. Wewe usiulize hela. Ninasema mimi ni nabii. Hata kama nimevaa kisela. Oh, hii namba ni nyingine hii. Siguse hii namba. Mamzee, tumbo lako limebarikiwa, umezaa kitu kifaa cha Yesu kinatenda kazi. Mama Ima, nanyosha mkono juu. Ikifika 2024 mwezi huu huna duka lako. Sio mimi. Andika tarehe ya leo. Andika tarehe. Bwana asifiwe. Haleluya. Andika tarehe ya leo. 2000 na ngapi? Yaani huyo mtu anayekupiga vita tayari tumemwangusha yeye. Mwambie kitu. Akikugusa mtu amekwenda. Akikugusa? Akikugusa mtu amekwenda. Umetokea wapi? Na? Singida. Wewe ujauzito na ni muda gani? Wewe ujauzito na muda gani? Mbona hataki kutoka mtoto? Eh? Amepita siku. Una taarifa kama amepita siku? Amepita siku, ana wiki nzima huyo mtoto. Na inatakiwa ujifungue, itakiwa ujifungue. Leo ni tarehe ngapi? 27. Itakiwa ujifungue kuanzia tarehe 21. 21. Sasa wiki ya 21, kuna wiki ngapi hapo? Kuna wiki moja.
Mtumishi, nashukuru Mungu. Amenililia juzi huyu baba. Kapita kijiweni kwa dada yake. Akaniambia, mama, nataka nije kuja kanisani kwenu. Siku zimepita, Amepewa makisio ya kliniki si mpaka tarehe ngapi, lakini anapata wasiwasi. Nikamwambia kesho njoo, kuna huyu binti wako karibu na mama yake, njooni Jumapili. Wakati tunaomba hapa, kwa sababu yeye ni mgeni hajui, nikamwambia hivi, jiunganishe, mwambie Mungu najiunganisha na madhabahu yako mtumishi, anione aone hii shida yako nilionao. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Yaani ni mimba yako ya ngapi? Ya kwanza. Leo ni mara ngapi kuja hapa? Mara ya kwanza. Ya kwanza. Haya, niangalie usoni. Fanya hivi mkono wako wa kushoto. Ah, okay basi. Umebeba mtoto wa kike. Unajifungua mtoto wa kike. Umeelewa? Haya, leo tarehe ngapi nimesema? 27. Kaa kwenye kitu sio kaanguka, kaa kwenye kitu kaangukia tumbo tena tukamuumiza huyu mtumishi wa Mungu. Haya, utajifungua lini? Utajifungua leo Jumapili eh? Okay, ngoja niende hivi nirudi afu nikwambie unajifungua siku gani, afu saa ngapi, ujue ujiandae uwe makini. Umeshaandaa vitu vya kujifungulia? Bado hujaandaa?
Nimeandaa
Mume wako yuko wapi? Akupe mimba. Unaishi na mume wako? Au hauna mume? Kwa hiyo una nini? Hebu niambie. Ongea, ongea usiogope.
Nimenunua kanga, bado kifaa cha kujifungulia.
Umenunua kanga. Najua vifaa vya kujifungulia ni shilingi ngapi?
Nilienda kuuliza dukani, wameniambia 18.
18,000. Haya, mtu mmoja simama nipe 20,000 haraka hapo. Mtu mmoja simama juu nipe 20,000. Chap chap, leta hiyo hela. Take this. Ongeza usitoe, leta hiyo hela ambayo umeshatoa mfukoni. Usirudishe. Nitamsaidia kwanza nani? Thank you. Ah, shika. Ah, hesabu jana ni shilingi ngapi? Eh?
40,000.
Leo ni siku ngapi? Leo ni juma ngapi? Siku ya kwanza. Kesho juma ngapi? Msimuongezee hela, mkimuongezea siku zinazidi kusogeza kujifungua. Ah. Leo siku ngapi? Jumapili siku ya kwanza. Jumatatu siku ya pili. Jumanne siku ya tatu. Jumatano siku ya nne. Umeongeza shilingi ngapi? 1000. Haya, Jumatano usiku kuanzia saa 2 usiku uchungu unakuja, saa 11 alfajiri Alhamisi unajifungua. Roho Mtakatifu, asante kwa kunisikia, kwa sababu siku zote huwa ukinisikia ninapokuita na kuomba. Ikawe kama jinsi ambavyo nimetamka juu yake na kutabiri. Kanisa zima sema amen. Sasa hapa nimeshaomba, atakayetaka kukupa sasa anaweza kukupa, sawa? Maana wangekuongezea kabla sija nani. Umeme katika? Umekatika umeme? Badilisheni betri. Jamani, acha nisaidie watu wa Mungu, si ndio eh? Amina. Okay. Amekataa. Ah, usipaniki. Sawa. Unakuja kanisani? Naomba ufike nyumbani umwambie hivi. Mtumishi anasema ukiendelea na tabia ulionayo utazalilika, kwa sababu unapingana na Roho wa Mungu ambaye anakupa pumzi. Mwambie hivyo hivyo, alafu mimi nitadili na wewe ili adui alichokikusudia kisitokee kwako. Umenielewa? Mwambie atazalilika. Yaani usimfiche, mwambie yule ni kamanda wa Yesu. Amesema kwa kuwa umepingana naye, na ili Mungu akuonyeshe kwamba yule ni nabii na ameitwa na Mungu kufanya kazi yake, utazalilika siku si nyingi. Sidhani kama inapita wiki mbili hajazalilika. Sitakukonyeza mengi, atazalilika, lakini atazalilika kupitia mwanafunzi. Haya. Nimemaliza. Kuna mwanafunzi anatembea naye. Bwana asifiwe.
Kuna mwanafunzi anatembea naye. Sasa huyo mwanafunzi anapoenda kumgusa hii wiki inaanza hii, anampa mimba, inakula kwake. Kwani mimi nakosea? Nakosea? Simama hapo. Kata, sema nakataa roho za mauti. Sema nakataa roho za mauti. Kataa. Hey, toka nje roho za mauti. Haraka. Toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Toka nje. Roho za mauti. Wanakuwa anaona nini? Lakini anaota ndoto kama anaingia kwenye nini? Kwenye shimo, kama anaingizwa kwenye nini? Toka nje roho za mauti. Niletee, nisogezee. Nisogezee, sogezee. Ngoja mtoto. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, natabiri juu yako uwe huru, hizo ndoto za mauti zisikufuate tena. Watu wote tuseme amen. Brother. Simama kama mimi. Simama niangalie kama. Stroke eh? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka nje haraka. Toka nje haraka roho ya mauti. Vuka haraka. Toka nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Out! Toka nje haraka. Toka nje haraka kwa jina la Yesu Kristo. Vuka haraka kwenye miguu yake. Haraka kila kama ambayo amemfunga za kichawi. Haya, haraka, achia maisha yake. Nasema achia maisha yake haraka. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Roho za kichawi, haya haraka. Achia maisha yake. Achia kazi yake kwa jina la Yesu Kristo. Haraka. Sasa walikuwa wamekuzungusha hizo kamba na kata zote. Out! Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. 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 Toka nje haraka. Toka nje ya mwili wake. Toka nje ya mwili wake. Toka nje haraka. Yaani akimaliza hapo yuko free kabisa. Ngoja muone vituko vya Yesu. Hizo ni kama zote nakata. Wewe unaweza kuona kama nafanya hivi, lakini kwenye ulimwengu wa roho naona mimi ninachokifanya. Out! Out! Toka nje haraka. Toka nje haraka. Toka nje haraka Yesu. Toka nje haraka Yesu. Achia mwili wake haraka. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Achia mwili wake. Kila kinyago ulichovalishwa na kivua sasa. Kinyago, vuka nje haraka huo. Haraka. Hii ndio miguu inatetemeka, tunashindwa kukanyaga brake accelerator, alafu hiyo uliowekewa hapo.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nishikie mic. Kama uishivyo Yesu Kristo wa Nazareti. Kama uishivyo Yesu Kristo wa Nazareti. Ninarejesha ufahamu wake kama kawaida. Narejesha hali ya kujitambua. Narejesha hali ya kujitambua. Na nia ya shetani ikazalilike. Bwana Yesu, kwa sababu umenipa mamlaka ya kufunga na kufungua, namuongezea nafasi tena ya kuishi, alee watoto wake, atengeneze future ya watoto wake. Kwa sababu umesema kwenye maandiko kwamba tutakuwa wafungia dhambi, umewafungia, na tutakuwa wafungulia, umewafungulia. Sasa namfungulia maisha mapya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu nililolinena nimelinena na neno lako ni sheria. Amen. You are free. Amen. Hebu sema asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Niko huru. Niko huru. Mama Riela, niletee maji, chupa yangu moja ya maji hapa. Ngoja nikupe maji sasa. Hebu niambie kwanza unajisikiaje kwanza? Vipi mkuu? Unajisikiaje? Unajisikiaje zaidi? Umepona. Mke mtu. Shem. Umemsikia anasemaje? Amepona. It is true. Baba, asante kwa kunisikia, kwa sababu siku zote ukinisikia. Haya maji yasiwe maji tena katika macho ya damu na nyama, bali kwa mamlaka ulionipa na yageuza yawe na nguvu na upako ndani yake, yawe na uwezo na nguvu ya kufanya muujiza. Kilichokuwa kimebakia, Bwana Yesu akakitoe nje kwa njia ya haja, in Jesus name. Amen. Hakuna. Basi. Vipi hapo unaniambiaje sasa mkuu? Kamanda vipi? Mwanga unarudi sasa. Sasa nikwambie kitu. Imeisha. Umesikia? Imefanyaje? Imeisha. Imeisha. Utafanya kazi yako kama kawaida. Mambo yataenda kama kawaida. Na tukimaliza ibada nitakueleza siri fulani tukiwa mimi na wewe na mke wako. Sawa mkuu? Take your seat. Bwana asifiwe. Haleluya. Iko hivi. Shetani anavyokuja, hebu leta mkono mmoja kwanza, kuna kitu nataka kitoe ndani ya mwili. Leta mkono mara moja. Kama dakika 5 utasikia kwenda hivi wani uende chapu, sawa? Kama dakika 5 basi tapita. Amani wa kweli. Hiyo ndio raha ya kuwa na nabii wapi? Kanisani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio raha ya kuwa na nani? Hata kama nimevaa kisela lakini Mungu ananisikia jamani. Lazima nivae suti. Univalishe suti, mimi sio mzee. Mimi sio mzee. Bwana asifiwe. Navaa jinsi na upako unashuka na kuponya naponya, kutabiri na tabiri, na maiti akiletwa na muinua, miujiza nafanya, injili na ubiri, na watu wanaenda mbinguni. Haleluya! Leo nilikuwa nimemsihi Mungu anipe nafasi nifundishe ili tujengwe sasa katika imani. Sawa? Mambo ya mengine baadaye. Sawa? Lakini singeweza kumwacha Bwana bila kumwombea kumfungua, ingekuwa sio, ingekuwa sijafanya kitu. Na yule mama pale. Wewe siku ngapi? Unakumbuka nimekwambia unajifungua lini? Baada ya ngoja, baada ya kumwambia mwanaume una mimba akakwambiaje?
Amekataa. Unafahamu kwamba ni mume wa mtu? Aje kuambia. Unafahamu alikwambia ana mtoto?
Hapana.
Ana watoto wawili, wa kike na wa kiume. Unafahamu anaishi wapi?
Kwa sasa hivi sijui.
Mwanzo alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anakaa Nyarugusu.
Yaani sikumbui na kusaidia. Toa mawazo hayo.
Chani eti sema upone.
Sanawani, nani alikuwa anakaa Sanawani?
Acha
Nani anakaa Sanawani? Anakaa Sanawani. Unafahamu tenki la maji? Idara tenki la maji, idara maji Sanawani. Kwambie kitu. Kwa kuwa umeshakanyaga, umeshayakanyaga. Sawa? Za pambana na mtoto, lea mtoto, maana mtoto ni wa kike anahitaji upendo. Sawa? Mungu atakusaidia utajifungua salama. Naomba usipambane na huyo mwanaume, kwa sababu kitendo cha huyo mwanamke kujua kwamba wewe na wewe umezaa na mume wake, yule mwanamke atakuzuru. Umenielewa? Kwa sababu mke wake ni Machame. Unanielewa? Wewe sema ndio. Mimi nakueleza na ni ukweli. Wewe una uwezo wa kwenda ukafanyaje? Ukafuatilia afu kaleta taarifa hapa. Walikuwa na ugomvi wakati anakutana na wewe, walikuwa wamegombana. Na walikuwa wamegombana kwa sababu huyo bwana alikuwa na mahusiano tena na nani? Na msichana mwingine. Kwa hiyo wakawa wamegombana na huyo na mke wake. Kwa hiyo alipogombana akakutana na wewe. Na wewe unapopenda chips mayai na chips na mishikaki. Kwani nadanganya? Kwani upendi chips mishikaki wewe? Msicheke, ni mtu anaponywa jamani. Hizi chips mishikaki hizi. Jamani, naomba kanisa tufanye hivi, mabinti zetu mlioko hapa kanisani. Huu ni mwezi wa ngapi mheshimiwa?
Mwezi wa nane.
Mwezi wa 8.
Ndio.
Mtumishi Elifas yuko wapi? Naomba mwezi wa 12 pasa Christmas. Naomba mtumishi, naomba uweke budget mwezi wa 12 Christmas. Sawa? Ninaomba tununue magunia ya viazi, alafu tununue ng'ombe mmoja. Sawa, achinjwe, tutengeneze chips na nini? Chips, kuku ninao kutosha, tutapata tray 20, haina shida. Chips na mishikaki na nyama choma na chips mayai. Sawa? Tunawatengenezea na ile wanaitaka chachano kachumbari. Alafu tutaalika na wasichana wa makanisa mengine wote. Kila atakaye kula pale hatarubuniwa kwa chakula hata siku moja, atajizalisha Mungu. Hii chips ni kama imewekewa roho ndani. Mimi naambia kweli. Mheshimiwa. It is true. Kwani niliwahi kusema jambo halijatokea? Si kila jambo ukisema lazima liwe hivyo hivyo. Mama, simama kutoe roho ya kansa ya shingo ya kizazi. Ni kansa ya shingo ya kizazi. Nilikwambia acha nisome kwanza taarifa. Nimeshaisoma taarifa. Ni kansa ya shingo ya nini? Ya kizazi. Hiyo hapo. Vipi? Eh? Kansa unanisikia? Kwanza naruhusu hayo maumivu alionayo kwenye tumbo yatoke nje. Weka mkono wako kwenye tumbo. Mwekee mkono, mwekee mkono wako kwenye tumbo. Gusa tu kwa mbali. Simgandamize, gusa tu kwa mbali.
Maumivu yote yanyonywe, yote yatoke nje. Mama awe huru, mama awe huru, mama awe huru, mama awe huru, mama awe huru katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Thank you Lord. You are free. Njoo. Njoo. Njoo tutembee mpaka madhabahuni afu nikwambie kitu. Wewe ni rafiki yangu. Bwana unaogopa? Usiogope mama. Bwana asifiwe. Namruhusu mama aende akapime. Aende apige ultrasound. Hawatamkuta na uvimbe wowote ndani ya tumbo lake. Hawatamkuta na michubuko yoyote ndani ya tumbo. Hawatamkuta na kitu chochote. Wala hata bleeding tena. Unajua hivi vitu ni kama maigizo, lakini Mungu yupo. Hivi mnaelewa? Yaani mpaka kuja kunielewa lazima umefundishwa kweli misingi ya neno la nani? La Mungu. Ni kama maigizo, lakini ndio hivyo Mungu anafanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aenda akapima hata kesho Jumatatu. Hamna kansa tena hapo. Nimesema mtumishi wa Mungu, kamanda wa Yesu. Bwana asifiwe. Alafu jamani, nimeshawaambia mwe mnashare na watu wengine kwenye mitandao, sawa? Ili watu wa follow nini? Huduma yetu iwe rahisi na watu kupata msaada. Wenye matatizo ni wengi na wanaopigwa hela ni wengi, lakini hawana msaada. Sasa naomba wewe ambaye unauona msaada kwa macho yako, basi mshirikishe mwingine mwenye shida, mwenye shida, mwenye shida, mwenye shida. Sawa? Tushirikishane wenye shida. Mmenielewa watu wa Mungu eh? Ili tusaidiane wengi, tuwasaidie wengi zaidi. Na hapa ni bure tu, unaponywa bure, hakuna mtu anakuomba hata shilingi 10, ni bure tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila kitu ni free in Jesus name. Hallelujah. Okay, basi nashukuru mama. Nenda na uzima wako. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya kuwa nguvu zina nani? Receive your miracle. Nenda kwa jina la Yesu. Sasa naomba nifundishe kidogo. Ujumbe, naomba unitajie ujumbe unasemaje?
Ujumbe unasema Wakristo hawapati mafanikio kwa sababu wanaomba katika hali ya upofu.
Rudia tena.
Wakristo hawapati mafanikio kwa sababu wanaomba katika hali ya upofu.
Ujumbe wa leo unasema Wakristo hawapati mafanikio kwa sababu wanaomba katika hali ya upofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio ujumbe wa leo tarehe 20 na ngapi?
Tarehe 27 mwezi wa 8.
27 mwezi wa 8. Wakristo hawapati mafanikio kwa sababu wanaomba katika hali ya upofu. Naomba mnisikize kwa makini. Nini maana ya kuomba katika hali ya upofu? Andika sentence. Nini maana ya kuomba katika hali ya upofu? Kuomba katika hali ya upofu ni pale ambapo mwamini anaingia kuomba mbele za Mungu pasipokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Sio, umeelewa? Ni pale ambapo mwamini anaingia mbele za Mungu kuomba pasipokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Ndio maana unakuta maombi ya Wakristo ni mengi. Unaweza ukaingia kanisani ukakuta kwa jina la Yesu, baba baba, uliko hivi, uliko hivi, shetani, shida shetani. Lakini kile anachokikemea, ile inayoongea ndani yake ni hofu, si uhalisia wa imani. Bwana asifiwe. Sisi tuko pamoja? Rudia hiyo mic kwenye mic.
Tunasema nini maana ya kuomba katika hali ya upofu? Kuomba katika hali ya upofu ni pale ambapo mwamini anaingia mbele za Mungu kuomba pasipokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
Asante sana. Yaani unaingia kuomba wakati huo huna ushirika na Roho Mtakatifu. Unapoingia kwenye maombi Wakati huna ushirika na Roho Mtakatifu, kitakachotokea kwenye maombi yako ni nini? Ni taarifa kuingiliana. Sio, nimeeleza vizuri? Naomba nitoe mfano. Mfano, simama binti. Mfano, huyu ataanza kuomba kwa jina la Yesu, nakemea kila roho chafu, nakemea nguvu zote za giza zinazopambana na mimi. Wakati anazungumza naomba, hapo hapo katika ufahamu wake kuna kuja mawazo yanayopingana na kile anachoomba. Kwamba anaomba lakini anasema hivi kweli mimi na imani kweli ya kumpiga shetani? Hivi kweli jana nilimkosea Mungu? Mnaelewa vizuri? Fulani alinitukana, fulani alinikosea. Maana yake nini? Hapo ukiona unaomba lakini taarifa zinaingiliana, jua wazi hauombi katika mfumo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maombi hayo yanakuwa ni kama kelele mbele za Mungu, hayawezi kupata majibu. Watu wa Mungu, umenielewa? Watu wa Mungu, umenielewa? Ni sawa na mtu anayeshika Biblia kusoma. Anasoma Biblia. Anapoanza kusoma Biblia tu ndio anakumbuka fulani anamdai. Anapoanza kusoma Biblia ndio anakumbuka sijampigia fulani simu kumwambia jambo fulani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiona hali hizo zinakutokea kwenye maisha yako, jua huna Roho Mtakatifu ndani yako. Naomba umenielewa vizuri? Ukiona hali hizo zinakutokea katika nini? Katika maisha yako, wakati upo kwenye maombi, jua Roho Mtakatifu hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu anayeomba katika hali ya Roho Mtakatifu, anaposema Baba katika jina la Yesu Kristo, huwa kunatokea hali ya flow, yaani mtiririko. Ule mtiririko ndio unaokuja na kumpeleka moja kwa moja, maombi yake yanaenda kulenga katika zile pointi muhimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si watu wa Mungu tuko sawa? Watu wa Mungu mnanielewa? Ni sawa, mimi Babu hapa naweza kusema leo naombea familia yangu, naombea watoto wangu. Ninapoanza kuombea watoto wangu, kwa kuwa nina Roho Mtakatifu, kwanza nitaombea watoto wangu wapate ulinzi wa Mungu. Pili, nitaombea elimu ya watoto wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tatu, nitaombea maisha yao ya kila siku. Nne, nitaombea kila mahali wanapopakanyaga wawe na ulinzi na utawala kama maandiko yanavyosema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tano, nitawaombea future yao inayoenda kutokea kesho. Sita, nitawaombea katika kutimiza ndoto zao, inatakiwa wawe katika mfumo wa kulindwa na nguvu za nani? Maana yake nini? Siwezi kuchanganya maombi, naanza kuombea watoto wangu, hapo hapo naanza kuombea mambo mengine. Ukijiona hivyo unahama hama wakati wa kuomba, jua unahitaji bado msaada wa neno la nani? La Mungu. Ndio maana Wakristo wanaomba pasipokuwa na nini? Pasipokuwa na nini? Kwani si message inasema? Message leo inasemaje?
Wakristo wengi hawapati mafanikio kwa sababu wanaomba katika hali ya upofu.
Hey, wanaomba katika hali ya nini? Kwa hiyo unapoomba katika hali ya upofu huwezi kupata mpenyo. Ndio maana unakuta Wakristo wana tabia, wanahangaika makanisani. Unakuta ametoka kanisa hili ameenda hili, ameenda hili, ameenda hili, ameenda hili, ameenda hili. Hata siku anapata msaada hajui amesaidika wapi. Ni kwa sababu ya nini wapendwa? Upofu. Hebu sema upofu. Toka kwenye giza la upofu. Ukitaka kuomba katika maono, ukitaka kuomba katika mtiririko wa Roho Mtakatifu, lazima wewe na neno la Mungu muwe wamoja. Andika sentence. Nikitaka kuomba katika mfumo wa Roho Mtakatifu, inatakiwa mimi na neno la Mungu tuwe wamoja. Watu wa Mungu, mnanielewa lakini? Nikitaka kuomba katika mfumo wa Roho Mtakatifu, inatakiwa mimi na neno la Mungu tuwe wamoja. Unapokuwa na umoja kati ya wewe na neno la Mungu, neno la Mungu ndilo linalokupa mwongozo wa kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake nini? Kila kitu ndani ya hii dunia kipo katika Biblia. Kuna mtu anasema sio kweli mtumishi, lakini ni kweli. Kila kitu unachokiona kwa macho yako ndani ya dunia kipo ndani ya Biblia na kimesemwa ndani ya Biblia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Rudia point waandike.
Nikitaka kuomba katika mfumo wa Roho Mtakatifu, Inatakiwa mimi na neno la Mungu tuwe wamoja.
Kanisa zima naomba turudie tafadhali. Turudie tuzungumze. Rudia tena. Hebu geukie mwenzako mwambie hivi. Mwambie. Afungua Wakorintho wa kwanza sura ya 2, tusome mstari wa 15. Muone kitu ambacho tusome kwanza mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Tusome. Biblia inasemaje? Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 nao unasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Mmesikia vizuri? Biblia inasema maana Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, sawa? Kwa maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya nini? Ya Mungu. Ndio maana madaktari wanashindwa kutoa jibu kwako. Sawa? Unaweza ukauza kila kitu kutafuta uponyaji. Lakini ukija kwa nabii anakwambia neno tu kirahisi kwamba mama, nimekuponya. Maana yake nini? Yule achunguzaye asiri ndiye anayeona ya siri na ndiye anayeyatolea maelezo ya siri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini haya siri utayajuaje? Lazima kuwe na muunganiko kati ya wewe na neno la nani? Kwa sababu neno la Mungu ndio linafanya macho ya roho ya mtu kupevuka. Andiko sentence. Neno la Mungu ndio linafanya macho ya roho ya muamini kupevuka. Bwana asifiwe. Sio mnanielewa vizuri eh? Neno la Mungu ndilo linafanya macho ya roho ya muamini kupevuka. Mama, nani anataka mkate panga kijana wako? Yuko wapi kijana?
Kijana yupo, nilipokuja kwa kanisani ameondoka, akasema kwamba mimi naondoka naenda sijui hapo kwa amenitajia kwa mtoto wa dadangu anaitwa Mama Kubwa ambao ni dukani kwa kijana. Ni mtoto wa dadangu ambaye anaitwa
Hii wiki iliyoisha kulitokea nini?
kwa huyu mtoto wangu.
Nini kilitokea?
Mimi sijaona kitu chochote.
Uliona kitu chochote? Alikuja na nini nyumbani? Kitu gani alileta hii wiki iliyoisha?
Sijaona kitu chochote.
Hakuna kibegi fulani alikuja nacho hivi?
Anakuwaga na begi ya bluu ambayo ilikuwa anakujaga naye hapa kanisani. Ndio ilikuwa anabebaga naye. Kwa kama kuna kitu huko ndani mimi siwezi kujua.
Alikuja hiyo begi alikuja nayo hapa kanisani?
Kuna kipindi ilikuwa anakujaga naye kanisani.
Alikuwa anakuja nayo.
Ndio.
Sasa ndio maana kwamba hii wiki iliyoisha mimi namuona amebeba begi, lakini hiyo ndani ya begi kuna kitu ndani. Ndio maana nikakuuliza.
Hapo kwa kweli ndo sielewi. Maana kwa sababu gani nakwambia anafanya kazi kule kwa dadangu. Alikuwa anaondokaga na ile begi, anakuja naye, anapita, anaingia naye, anafungua mlango. Kwa hiyo mimi sikuwa siwezi.
Anafungua mlango anaingia ndani.
Kwa hiyo siwezi kujua kuna kitu gani ndani.
Huwezi kujua. Sasa unaona anakatwa panga. Ndio maana nakwambia. Tena. Ndio. Kwa hiyo unaona kama hujui kitu, ninapokupa ujumbe hujui kitu. Unasema mimi sijui, nisaidie. Ili nikuambie hatua kwa hatua mpaka uelewe, si ndio jamani? Ndio maana mama amesema mimi sijui, lakini kamwambia hivi kuna begi alikuja nayo nyumbani hujaiona? Ndio mama akaconfirm nimeiona begi.
Kila siku anabebaga kweli hiyo begi.
Sasa ndani hiyo begi kuna kitu kipo huko ndani. Ngoja nikisearch kidogo afu nikwambie. Alafu kutoka pale ukakiangalia hicho kitu kitamsababisha apigwe panga. Okay, sawa. Okay, ngoja kidogo nifundishe. Nakurudia. Niwachekeshe kidogo. Roho Mtakatifu ananiambiaje? Si tumekubaliana ufundishe? Sasa mbona unaenda huko? Ngoja nirudi madhabahuni. Okay, tunaomba rudia nirudi kwenye somo.
Pointi ya mwisho inasema,
Jamani, Mungu mtamu. Hebu sema Mungu mtamu. Haleluya! Mungu ni mzuri aisee. Yaani nalazimisha kwenye unabii kule Unajua ni kwa sababu naona kila kitu, na waona wote, kila mmoja anaweza kumpa ujumbe. Sasa nashindwa kuendelea kufundisha kwa sababu sasa nataka nimsaidie huyu, nimsaidie, nimsaidie huyu. Sasa si umesema ufundishe kwanza? Thank you Lord. Asante Yesu. Bwana asifiwe. Mgeuke jirani yako mwambie ungekuwa unamuona Babji kwenye television ungekuwa unatetemeka hivi. Lakini kwa kuwa unaniona physical, mshikaji tu huyu, mshikaji. Mimi mshikaji. Oh. Bwana asifiwe sana. Mfano mnamuonaje mkimwona Bushira huyu Betienjo kwenye television, mambo anayoyafanya? Si unasikia mpaka mwili unasisimka? Ni kwa sababu ana roho wa nani? Ndio maana akasema roho wa Mungu huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ukiliatamia, ukazama katika neno la Mungu, kinachozaliwa ndani yako ni nini? Macho ya roho yako kupevuka. Kwa hiyo taarifa za Mungu unazipata direct, kwa sababu moyo wako unakuwa uko connected kati ya wewe na nani? Na Mungu kupitia neno lake. Ndio maana ukiwa Mkristo unayemwamini Mungu, lazima uwe msomaji mzuri wa Biblia na mtu unayetoa muda kukaa chini kufundishwa neno la Mungu. Kwa sababu katika kufundishwa ndipo tunakopata maarifa ya kuendesha maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kimwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesemaje kanisa? Katika kufundishwa ndiko tunakopata maarifa ya kuendesha maisha yetu ya kiroho na maisha ya kimwili. Haleluya. Jiulize swali. Huyu simama binti. Huyu anaweza akawa ni mhasibu, amesoma mpaka ana degree, sawa? Aya, simama na wewe. Na huyu naye ana degree. Mnanielewa vizuri eh? Sasa huyu asiweze kufanya kazi ya huyu na huyu asiweze kufanya kazi ya yule. Kwa sababu gani? Lakini wote wana nini? Wana degree. Kwa sababu gani? Kuna mtu anaweza kunijibu? Eh? Sababu ni nini? Eh? Mwanasheria, hujaelewa hapo? Sababu ni nini hapo? Wote wana degree, si ndio? Eh? Huyu tuseme huyu ni mwanasheria na huyu ni mwanasheria. Sawa? Pamoja huyu ni mwanasheria na huyu mwanasheria. Lakini huyu anaweza akashindwa kuperform kazi ya huyu na huyu anaweza akashindwa kuperform kazi ya yule. Lakini wote ni wanasheria na wana degree. Sababu ni nini?
Sababu ni tofauti katika maarifa.
Utofauti katika, nimejibiwa vizuri sana. Utofauti katika maarifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana huyu ni Mkristo na huyu ni Mkristo. Huyu anaweza kaomba Mungu akasikia akajibu, yule anaweza kaomba Mungu akasikia asijibu. Kwa sababu kila anayeomba, haijalishi ana dhambi, haijalishi ana dhambi, Mungu anasikia, hapuuzi maombi yake. Lakini yule anayeomba katika hali ya utakatifu kati ya yeye na Mungu, huyo ndiye anayepata kipaumbele cha kujibiwa papo hapo. Mpe Mungu makofi. Bwana asifiwe. Kaeni. Ndio maana anasema hivi, ukiwa ni Mkristo ambaye wewe unategemea maisha yako kuendeshwa na Yesu Kristo, unategemea baraka zako kutoka kwa Mungu, hakikisha unatafuta utakatifu mbele za uso wake. Hiyo ndio point tu. Kwa sababu ule utakatifu unakuwa ni wingu wa moto kwenye maisha yako wewe. Hata ukisimama wachawi mia ngapi hawawezi kufanya kitu. Hata maneno ya watu hayawezi kuwa sababu ya wewe kuharibikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu kila neno unalotamkiwa lina roho kamili nyuma yake. Nimesemaje? Narudia, kila neno unalotamkiwa lina roho kamili nyuma yake. Si unaeleweka? Si unaeleweka? Samahani, simama. Mfano, tazameni mbele watu wote. Napenda kufundisha kwa mifano ili tulazimishe akili zielewe. Mnamwona huyu binti? Huyu binti sana tabia njema. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, twende tutembee hivi. Kadri siku zinavyozidi kwenda, naomba simama. Na wewe wa nyuma simama. Wewe wa nyuma simama, na wewe simama, na wewe simama. Kadri siku zinavyozidi kwenda, huyu binti atakapopita kwa huyu mama, huyu mama akatamka neno kwa huyu binti. Kumbuka huyu mama anapotamka lile neno, lile neno linaumba kitu. Si unaelewa? Lakini wakati huo binti hajui huyu mama anayepishana naye ametamka nini.
Ni udadisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu binti asijue siku zitafanyaje, lakini kumbuka roho alizounganishwa nazo ni ngapi? Ni roho ngapi? Tatu. Akaja kwa huyu anayefahamiana naye, huyu wanajuana na huyu, baada ya kuachana naye akamtamkia neno huyu, neno lolote, huyu binti anaonekana muuni. Sawa, ni mawazo tu, mtu anakuwazia mawazo mabaya. Kwa hiyo anavyosema vile ile roho, huyu ataondoka hapo. Baada ya kuondoka pale ataenda kuomba. Katika kuomba hatafuta maneno ya kutamkiwa kwa siku nzima juu ya watu waliokutana nao, kwa sababu yeye ameokoka, anampenda Yesu, atashika Biblia yake, ataomba, atajifunika kwa damu ya Yesu, atalala. Lakini amesahau kufanyaje? Kufuta yale maneno aliyotamkiwa siku nzima. Kesho yake akatamkiwa tena, kesho kutwa yake akatamkiwa tena, kesho kutwa yake akatamkiwa tena. Kadri jinsi roho inavyokuja kwa mtu, haiji papo na kufanya kazi, huwa inaingia kidogo kidogo. Roho chafu kumvaa mtu huwa inamvaa kama jinsi mama anavyopata ujauzito mpaka kufika wakati wa kujifungua kama udada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo huyu atakapokuja kugundua, atajiona alikuwa na nia njema, alikuwa na heshima, lakini vile vitu vinaanza kufanyaje? Kutoweka. Katika kuchunguza kwake atakuja kugundua nimekwama wapi, nimeteleza wapi, ataona kosa. Lakini atakaye kuja kugundua kwamba huyu binti ameshaanguka ni yule anayeona rohoni. Ndio maana kila siku ni lazima uhakikishe unapoingia kwenye maombi, kemea roho zote ambazo umenenewa kwa mabaya katika jina la Yesu Kristo. Unazifuta. Unafuta juu ya biashara yako, unafuta juu ya kazi yako, unafuta juu ya familia yako, unafuta juu ya ndugu zako, unafuta kila mahali panapokuhusu. Hapo ndipo unaweza kuwa salama peke yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ile roho usipoifuta huwa inakuja kidogo kidogo, inamea kama jinsi mche unavyofanyaje, unavyomea, mche unavyomea. Kinachokuja kutokea unakuta tayari umeshaanguka. Kubwa ni mtu mmoja atasema binti muuni, kwa sababu alishasema muuni. Roho ya shetani iko makini sana. Neno unalotamkiwa baya, shetani yuko makini kulitimiza kwa wakati bila kupoteza pointi, kuliko neno unalotamkiwa zuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana unapoingia kwenye maombi uhakikishe, narudia, uhakikishe umeatamia maisha yako, uhakikishe umeatamia kazi, umeatamia biashara, umeatamia familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu ukishatangaza wokovu, umetangaza vita ya waziwazi kati ya wewe na shetani. Nimesemaje?
Ukishatangaza wokovu, umetangaza vita ya wasiwasi kati yangu na shetani.
Iandike point. Ukishatangaza wokovu, nenda kwenye hiyo, ukitoka hapo ukienda nyumbani, simama.
Niseme kabisa wazi.
Eh?
Niseme wazi maana nilikuwa nimesahau.
Eh.
Kuna mtu asema labda kesho
Ah, kwa hiyo unataka useme wazi sasa.
Mimi niseme wazi. Mimi niko hapo nyumbani nimeshajiandaa.
Aha. Eh.
Kuna mtoto wa mjukuu wa dada yangu amekuja pale nyumbani akaniambia, bibi, nimekuja kukusalimia. Nikamwambia karibu. Nikamwambia ngoja kwa sababu naenda kanisani nifunge mlango. Sasa nimesimama pale pale, akaniambia bibi, kuna mgeni wako alikuwa ametoka kwenye geti. Maana yule dada sio amemuuliza kwamba mtoto wa nani, akamtaja jina akasema Seuri yupo? Akasema sijui mamake yupo. Akasema bibi, kuna mgeni. Nikamwambia mwambie karibu. Kuna mdada mmoja mdogo mdogo yupo, akaniambia mama, Seuri yupo? Nikamwambia yupo. Nikamwambia shida nini? Akasema mimi na shida naye. Sasa mimi sijajua kama kuna kitu ameongea naye hapo, ndio siwezi kujua. Nikamwambia kwamba ametoka. Yule dada akaishia. Ndio.
Sio hiyo. Sio hiyo. Kuna suruali Alhamisi. Kuna suruali ni nyeusi ya jeans. Alikuja ameibeba kwenye nini? Kwenye hiyo begi. Na kisimu kidogo cha tochi Cheusi aina ya Nokia,
Ndiyo.
sio vya kwake, ni vya watu.
Ndiyo.
Walikuwa wako sehemu moja, niangalie, ni jirani na mto, ni jirani na mto, na hapo jirani kuna kama nyumba ya udongo, kuna nyumba kama za udongo huko huko chini mnapokaa, lakini ni jirani na nini? Na mto. Wanauza pombe kali na hizi pombe zenye rangi hii banana. Umenielewa? Ndio hivyo vitu vimechukuliwa huko. Umenielewa vizuri? Suruali nyeusi ya jeans na simu ndogo nyeusi.
Nyeusi. Ndio.
No, ni imeandikwa nini?
Nokia.
Hivi Nokia hivi dogo ni nini? Kuna lugha nini? Tekno. Tekno hivi dogo. Umenielewa? Kuna mtu ana kisimu cha Tekno, nataka nimuonyeshe kabisa mama aone kisimu kidogo cha Tekno.
Kuna simu ambayo amenunua juzi juzi tu ya kwake. Kwa sasa hiyo naona ameiba. Ni kweli atakatwa kwake. Unaposema kweli atakatwa kwake.
Hebu nionyeshe kisimu hicho.
Pombe ni kitu kibaya.
Hii kubwa ni ndogo. Ni kidogo. Kuna kiko hapo? Hata hii kama hii. Kiko hivi lakini ni cheusi. Si anacho?
Hiyo sasa sijakiona, mtumishi.
Hana simu
Ana simu alionunua.
alionunua.
Ndio.
Amenunua kwa nani?
Amenunua dukani tena kabisa, ni mpya kabisa, ina nani? Hii nini yake inaitwaje? Ile nani ya
Boxi charge.
chaja yake, amenunua.
Mjini.
Amenunua mjini. Ndio.
Nyeusi.
Sijui ndio sijakiona. Hiyo sijakiona. Hiyo simu nyeusi unavyosema ni nyeusi. Ina chaja yake.
Na chaja yake.
Ananiambia mama nimenunua 25.
Nimenunua 25,000. Ni kweli ndio zinapouzwa, ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli zinapouzwa. Mwambie mtumishi anasema Mama Dori ni nani? Unamfahamu? Dori.
Ni mama.
Ni mama Dori.
Mama Dori. Sijui sio Mama Dori kweli ambaye ni
Mwali wa dada yako.
anakaa daraja mbili.
Anakaa daraja mbili.
Ndio.
Ni mwali wa dada yako anakaa daraja mbili.
Oh.
Na anaishi karibia karibia na mto daraja mbili.
Hapana, labda unaosema ni mwingine. Huyu Mama Dori mwingine simfahamu, kusema anaishi huko karibia mtoni, wala sijajua.
Sasa
Sijaona sehemu kwenye mtoni. Oh.
hiyo
Niambie ni kweli mtumishi, sisemi uongo.
simu hiyo. Sasa ndio anaweza kaleta taarifa amenunua, lakini kumbe ameichukua ya mtu.
Sawa, ndio.
Ametoka kununua akaja pale kupiga banana, banana ikamzidi akachukua. Mungu asemaji uongo.
Kweli mtumishi, nakusema.
Kwa hiyo anatafuta na panga.
Ni kweli mtumishi, nitakwenda kweli, hiyo mkono anayo.
Huo mkono anao.
Ndio, na ni kuanzia muda mrefu akawa amekalishwa na mjomba wake akikanywa akaambia tabia yako kuibaiba mali za watu wachache.
Amekalishwa na mjomba wake akakataa.
Hiyo tabia kuiba ndizo ameziacha. Sasa anaona amekaa ametulia, amekuja sasa tena kumpeleka mkono.
Sasa nisikilize mimi. Maana akiumizwa, umesikia?
Nitawaambia wote, sifichi popote.
Akiumizwa utakuja kunililia mimi. Sasa akija hapa begi imening'inia hivi, si utaniambia mimi ndio nimponye?
Ndio.
Utasema mtumishi, kwa nini kuniambia?
Ni kweli.
Sasa mwambie hivi,
Ndio.
Ijumaa mtumishi anakuita uende mezani. Mimi nitampa favor hapa katikati, hawatamzuru mpaka siku ya Ijumaa atakapokuja.
Asante mtumishi.
Lakini asipokuja Ijumaa,
Nitakuja kwako.
Jumapili ukija hapa kwanza hutakuweza kuja. Jumamosi unamshika. Akija Ijumaa, mimi nitaongea naye, nitamuombea, Mtamshauri. Akikataa kuja Jumamosi saa 9 mchana watamshika. Na anapenda kukaa kwenye kibanda cha ndizi barabarani, kwenye kibanda kama kuna kwa pembeni kuna kama fundi hapo barabarani hapo kuna vijana vijana hapo ndo wanakopenda kukaa. Kuna duka lenye dirisha moja, lakini kuna wanauza na ndizi ndizi hapa, matunda matunda, inaita nini? Genge.
Kweli mtumishi, huyu mtoto yani mtoto kwa kweli amezidi, amekanywa sana mpaka hata juzi amekanywa.
Basi mwambie sasa, namuita Ijumaa, mwambie Ijumaa namuita. Basi usipaniki. Sasa Mungu anapoona jambo unabii unakuja na jibu la msaada. Mungu anapoona jambo yuko tayari kusaidia kupitia mtumishi ambaye amempa taarifa hiyo. Sawa mama? Haya sawa. Narudia. Akikataa kuja Ijumaa, Jumamosi saa 9. Bwana asifiwe. Naomba urudie point.
Pointi ya mwisho nasema neno la Mungu ndilo linafanya macho ya roho ya mwamini kupevuka.
Rudia tena.
Neno la Mungu ndilo linafanya macho ya roho ya mwamini kupevuka.
Rudia tena.
Neno la Mungu ndilo linafanya macho ya roho ya mwamini kupevuka.
Muombe mume wako. Unafungaga kuomba?
Sasa hivi kwa sababu ya hii hali yangu sijafunga.
Mjamzito sasa hivi?
Eh,
Usifunge basi, sawa? Mume wako anaitwa nani?
Malekela Adriano Gabi.
Amebadilika. Muombe.
Ni kweli mtumishi,
Amebadilika, muombe. Ulivyokuwa unatarajia yeye kuwa hayuko hivyo. Hicho kitu kimekuumiza moyo.
ni kweli mtumishi, hata sasa hivi niko nyumbani.
Hata sasa hivi uko nyumbani kwa mama yako umerudi.
Eh,
Kitu ambacho ninaomba niwashauri au niwaambie kanisa, Mungu ana nia njema na sisi. Nimesemaje? Hebu geukie mwenzako mwambie Mungu ana nia njema na sisi kabisa. Na naomba Mungu asiwepo hata mmoja katikati yetu asiyeamini. Asiwepo kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu itakuwa ni laana. Kwa sababu nasimama pale kufundisha, nafundisha lakini naona shida zenu. Yaani unamfundisha mtu akili yake haipo, anawaza la kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa neema ya nani? Sasa alafu sasa kinachokuja kuleta shida, wewe unampenda kupindukia.
ni kweli mtumishi.
Ni kweli, ni kweli najua. Jinsi unavyompenda najua, sio kama sijui. Sasa ngoja. Ngoja nimlete sasa mume wako. Njoo.
Malekela Adriano Gabi.
Anaitwa nani?
Malekela.
Haya, ngoja nimuite. Leo atakupigia simu. Leo atafanyaje? Na akikuomba msamaha, akikubembeleza, msamehe.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Haya, Malekela njoo. Wewe tulia tu, angalia chini. Nitakapokuambia angalia utamuona, sawa? Malekela njoo, nakuita. Mara ya kwanza njoo. Bwana Yesu, kama nilisema simu iwashwe ndani ya dakika 15 na mtu yuko kanisani ikawashwa, kanisa si mlishuhudia? Basi na huyo anaweza akaja nikamuita kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kama jinsi Mungu aishivyo. Malekela njoo. Malekela njoo. Malekela njoo. Nakuita kwa jina Yesu Kristo. Na kuunganisha na mke wako. Na kuunganisha na mke wako. Msamehe. Muhurumie. Mstiri. Mbebe hivyo hivyo kwa sababu ni mjamzito.
Na hiyo hali ambayo imekuvaa Malekela, kwa jina la Yesu Kristo iondoke ndani yako. Shika sipige sipige Mwacheni hapo. Mwacheni hapo. Bwana asifiwe. Sema Malekela njoo. Mwanamke aliachwa na mume wake hapa, naye akamwita mume wake. Bwana asifiwe. Sema Yesu ni kamanda. Mimi ni kamanda wa Yesu. Siku zote nawaambia mimi ni namba tasa igawanyiki na kila watani. Oh. Oh, Mungu naomba rehema na neema. Njoo binti. Naomba rehema na neema. Binti yule. Binti ambaye mume wako yuko Nairobi. Ambaye anafanya kazi Nairobi, njoo. Nikwambie. Katika kitu kingine, kwanza unaamini Mungu anaongea ndani yako.
Amen.
Samehe wazazi wako. Mungu anataka kutengenezea fedha ya mtaji kwenye biashara zako.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Samehe kabisa. Kwa sababu ndio kilio chako, yani kuna kitu kimesimama, ni manyongo imesimama hivi. Sasa hiyo itafanyaje? Itakusababisha ushindwe kumove. Na Mungu hapa ananiambia kwamba ataleta mtu utapata mtaji. Mpe mama mwali wako.
Huyu ni mwali wangu. Wazazi wake walimkatalia kuolewa na mtoto wangu, kwa hiyo wanampiga mishale, wanampiga vita ndio.
Wanampiga mishale.
Kwa hiyo kwa wamekata tamaa kabisa. Nikawawezesha wakaanza biashara lakini ikaporomoka. Wakarudi huko Arusha, sasa ana mishale mingi.
Na mishale mingi. Huyo wazazi wake anaitwa nani? Tajia jina lake. Majina, jina. Na baba na mama.
Mama Suzi.
Jina Mama Suzi ahena mme Baba Suzi.
Bwana yake anaitwa
Baba na mama taji binti. Godlisten? Godlisten Paulina. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninawaita na kuwalazimisha kuanzia sasa, nahitaji kwa mamlaka ya jina la Yesu mwachie binti uhuru. Ninatamka Roho Mtakatifu, na nahitaji simu ipigwe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Wamtafute binti na wamuombe msamaha kwa sababu hawamtendei haki, lakini Mungu ni wa haki. Na watakapofanya hivyo, Bwana Yesu, kile kilichojifunga katikati yao ambacho wanalalamika kila siku kwamba milango inajifunga, hali inabadilika na kuwa mbaya, biashara zinaharibika, wapone juu ya hilo kwa ajili ya kupigia simu binti. Amen. Bwana asifiwe. Biblia inasema wazazi msiwachokoze watoto. Sasa wale wazazi wake huyu mambo yameanza kufanyaje? Kuharibika kwa sababu ya kujikwaa kwa nani? Samehe wazazi wako na wenyewe watakusamehe, maisha yatafanyaje? Futa mawazo, hakuna kazi kanisani.
Nifute mawazo, hakuna kazi.
Maana mawazo yanakutesa kila siku. Ni kweli sio kweli?
Kweli mtumishi.
Kwani amekuja kuniambia mimi?
Hapana.
Bwana Mgeuke mwenzako mwambie hata wewe Mungu anakujua. Hata wewe Mungu anafanya? Mama Liele, hebu leta mikono yako. Nisaidie huko nyuma je. Hii nguvu iende kapeleka uponyaji. Kuna mtu ana mafuta? Mafuta ya maombi, mafuta. Mafuta yoyote. Nipe tu, lakini asiyo yameombewa. Yaani mafuta kama una yasiyo yameombewa na mchungaji mwingine. Yao hajaombewa, nataka ambao nitatamkia mimi mwenyewe. Leta hata hayo. Sasa hajaombewa? Hebu shika mafuta, sawa? Nenda na mama ofisini, mvue huku juu. Sawa, huku. Mpake nyonyo zake nini? Paka mafuta, lakini chuchu ya mtoto usipake. Paka huku pembeni kwenye maziwa yake yote. Alafu kimaliza mwambie kuanzia leo kila kitu ni sawa. Nenda. Anakuwa anawaza tu. Yaani mimi nakaa hapa nahudumia huku. Roho inasema mtumishi sanione na nini? Sanione na nini? Sanione na nini? Bwana asifiwe. Amen. Roho Mtakatifu, asante kwa upendo, asante kwa rehema. Hamwezi kuamini naambiwa nimalize ibada. Acha nimalize tu ibada. Wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo itakuwa ni ibada ya mafuta. Kila mmoja wiki ijayo, wiki ijayo, nawaambia hivi, wiki ijayo ndio mshuhudie Mungu anafanya nini. Usikose wiki ijayo tafadhali. Na wewe Mungu atasema na wewe wiki ijayo. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mama, Mungu anasema hivi, mtoto wako atafaulu form 4 ingawa na akili ya kufaulu. Mtoto wako atafaulu form 4 ingawa na akili ya kufaulu.
Asante Yesu.
Hana akili kabisa, lakini wewe kanisa mnamwona mama mtihani wa form 4 mwaka huu mwanae anapita, mtoto wake yuko wapi?
Ameenda mtumishi, ameenda darasani sasa hivi. Ameingia, ameenda kwa mtumishi basi kumwambia tumwage kuingia darasani, anaingia mpaka Jumapili.
Wanaingia mpaka Jumapili.
Ndio mtumishi.
Asante mtumishi kwa kumruhusu. Hapa anakuwa wangapi kutoka mwisho?
Yaani kwa kweli anafeli. Kila siku naitwa darasani.
Kila siku naitwa.
Naitwa kila siku, kuna hangaika huku na huku. Lakini Yesu ni mwema. Ai, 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 ai.
Yesu ni mwanaume mwema. Wacheni hapo chini, mnahangaika na nini mtu? Mwacheni hapo chini, Mungu afanye kazi yake. Na hicho kitu ulikuwa unatamani sana, unasema mtumishi samtabirie mtoto wangu tu, maana sasa nitampeleka wapi akifeli?
Kweli, kwa sababu ninavyoona anavyofanya sipendi, anapenda kuchati simu kwa magemu, ukimtuma hataki. Hata leo nimechelewa kanisani kwa sababu yake, anafanya usumbufu sumbufu ili tumwache asije. Hata juzi Jumapili ya juzi hajaja, tumemwacha amevaa, lakini akatuambia tangulieni, alafu tumemsubiri hatumuoni mpaka tumefika kanisani, ibada ikaisha. Ukafika akaniambia muda umeisha, ukaona siendi. Nikamwambia Mohamed, mbona mmekuacha mapema tu umetoka?
Kwa nini sije nitachelewa shuleni? Nikamwambia unachelewa shuleni lakini kwenye mambo yako uchelewe. Kweli hiyo kitu naomba Mungu amsaidie asiwe na tabia yaani ya kuzungusha zungusha, siwahi darasani au asiwahi kitu ninachomwambia.
Haya, sasa tulia mama, usipaniki, usipaniki. Usipaniki. Anafanikiwa sawa? Atafaulu kwa neema ya Mungu. Mdogo wako anaitwa nani? Mdogo wako. Na? Ni Eriki. Yuko wapi?
Yupo kule anaenda kufanya kazi. Kijiweni.
Na?
Kijiweni.
Baba yako anaitwa nani?
Yakobo.
Yakobo. Mungu ananiambia wewe. Mungu anasema hivi, anataka mponye mdogo wako
Asante Yesu.
kwa sababu wewe kwamba huna pa kujificha.
Asante Yesu.
Huna pa kujificha kivipi? Kwa sababu ya aibu. Wewe huna pa kujificha. Ungekuwa kuna uwezekano wa kuondoka hata nyumbani ungeondoka. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Ungekuwa na mahali pa kwenda ungeenda. Mungu anasema anataka mponye.
Asante Yesu.
Tena anataka mponye mbele za watu wote, ili watu wajue Yesu anaponya na wale wengine kama hao Mungu awaponye.
Asante Yesu.
Bwana asifiwe. Karibu mtoto. Mungu anataka mponye ndugu yake na huyu, maana mdogo wake huyu ni gay. Kama hujaelewa shauri yako. Wacha tu. Unaelewa maana gay? Eh? Shika kiuno chako, shika kiuno chako. Weka mkono kwenye kiuno. Weka mkono kwenye kiuno haraka haraka. Hapa hapa hapa. Weka. Sio wewe. Toka nje kupitia dada yake katika jina la Yesu. Hiyo roho imwachie mdogo wako. Imwachie. Itoke nje. Hiyo roho itoke nje kupitia yeye, naileta kutoka nje. Itoke nje kwa jina la Yesu Kristo. Toka nje roho ya ushoga. Toka nje kwa damu ya Yesu Kristo. Out! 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 The mighty name of Jesus Christ. Out! Toka nje kwa damu ya Yesu Kristo. Toka nje kwa damu ya Yesu Kristo. Jinsi anavyofunguliwa huyu, ili mdogo wake apate uzima, awe wa kiume in Jesus name. Sema amen. Hallelujah. Nipe chupa ya maji. Baba, asante kwa rehema na neema. Haya maji nayaambukiza nguvu yana uwezo ya uponyaji. Yatakapochanganywa kwenye chakula kala, hiyo hali ambayo anajisikia iondoke juu yake kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu anasikia. Amen. Kapikie chakula mama. Sawa? Ale akisha kula, alafu ukimwambia twende kanisani, mimi nikikuagiza kitu unanisikiliza. Halali, ngoja nilete, nikwambia nakula nini mpikie. Leo Jumangapi? Jumapili eh? Kesho usiku. Jumatatu. Sawa? Kesho usiku mpikie. Sawa?
Iwazia.
Amina mtumishi, amina.
Eh? Yaani haipiti siku hujaiombea biashara.
Amina.
Hamna siku inapita hujaombea wateja waje.
Ni kweli kabisa mtumishi unachosema, ni kweli kabisa.
Eh? Na wakati mwingine unafunga kwa ajili ya kuombea biashara. Sasa tukuchekeshe sasa. Wewe tucheke kidogo. Unaonaje ukikaa pale ofisini nikaenda saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, mtu hajaja kuulizia kitu?
Naumia sana.
Asante. Kuanzia sasa wateja watamwagika asubuhi mpaka jioni.
Asante sana. Amina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Biashara yake ifanyeje? Na wewe ufungulie biashara. Leta maji yako wapi ile niliyoambia? Kilo 5 inaisha ukipika? Haishi. Hata kilo 2 haishi. Leo tarehe ngapi? 27. Bora saa yangu nasema 17. Sasa mimi unibadilishie. Unajua unabii kama vichekesho, lakini kumbe ndio Mungu anaponya watu. Sogea. Baba, asante kwa kunisikia, kwa sababu siku zote ukinisikia. Kuanzia kesho Jumatatu nampeleka mpaka kilo 5 kwa siku ziishe. Nahitaji ndani ya wiki 2 aje kutoa ushuhuda kanisani. Amen. Bado mmoja na maji amalizie. Ndio nao uso tumalize kiburi ya huyo bosi wako. Nao uso. Nao uso mama. Amen. Kama umepaka makeup utajua mwenyewe. Amen. Bwana asifiwe. Wiki ijayo Juma ngapi? Jumapili tutakuwa na ibada ya kufunguliwa. Nimesemaje? Naomba umwalike mgonjwa, jirani yako, rafiki, ndugu, jamaa. Tutakuwa na ibada ya kufunguliwa. Naomba tuwahi by saa 2 tuingie kanisani, tupate muda wa kuomba hata masaa mawili. Jumapili ijayo. Na Jumapili ijayo, na nisikize kwa makini, Jumapili ijayo tutapanda mbegu ya kufungua mipenyo ya mafanikio. Mmenielewa vizuri? Narudia, Jumapili ijayo. Jumapili ijayo ya tarehe 3 tutapanda mbegu ya kufungua milango ya nini? Ya mafanikio. Kila mtu anajua kitu gani atakachofanya kwa nani? Kwa Mungu. Lakini weka mambo matatu ambayo ni chronic kwako, yaandike kwenye karatasi afunge ndani ya nini? Ya bahasha. Kwa hiyo utakuwa unapita moja moja. Mfano, utakuja na bahasha, utakuja na bahasha hivi. Unakuja kuiweka kwenye chombo. So umeandika mambo yako matatu. Pale pale nitakwambia kuna kitu umeandika inaitwa fulani fulani, labda umeandika nipate ada ya watoto, utakwambia haya. Kwenye mambo yako matatu kuna moja linasema ada ya watoto, hilo Mungu tayari ameshalijibu. Sawa? Kila mtu nitampa, nataka kila mmoja nimtabirie hiyo wiki ijayo, ili kila mmoja afunguliwe mpenyo wa nini? Wa mafanikio. Ukifanya biashara huna kibali kazini, sawa? Ukifanya kazi kile utakachokigusa kwa mkono wako kifanyeje? Kifunguke. Sawa jamani? Juma ngapi? Jumapili. Naomba mwalike jirani yako, ndugu jamaa na marafiki. Sawa jamani? Karibu sana Jumapili ijayo. Itakuwa ni ibada ya mafuta nilisema. Itakuwa ni ibada ya mafuta. Kwa hiyo nilikuwa naomba hayo mafuta msilete, ile nitanunua mimi. Nitanunua chupa moja mimi nitaweka hapa, itatumika kwa watu wote. Sawa jamani? Nitanunua chupa moja. Naomba nimpe mtu hiyo baraka. Nimpe nani baraka kuleta chupa moja ya mafuta? Naam? Aya, asante. Aya, njoo, sogea. Simama. Kuna mtu hapa kwenye mwezi wa 10 anataka kushirikishe biashara, ufanye naye biashara sawa, ya kutoa mizigo nje ya nchi kuingiza ndani ya nchi. Umeelewa? Na Na itaanza kidogo kidogo, itaanza kidogo kidogo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda utaongezeka, utaongezeka, utaongezeka.
Amina. Amina.
Kufika mwakani kwenye miezi kama hii, sawa, huenda ukawa unatimiza ndoto, kwa sababu una ndoto ya kufungua duka la nguo. Uongo kweli?
Ni kweli.
Bwana asifiwe. Mgeuke mwenzako, mwambie hata wewe unawazia duka la nguo. Wale leo kuniambia mimi habari hizi?
Hapana mtumishi. Hata hiyo ya mtu tayari nimeshapata hiyo connection ya na huyo tayari.
Umeshapata connection?
Ndio.
Hebu leta mkono tuendelee kusoma taarifa. Tuende mpaka pale alafu turudi. Simama, tuende, leta mkono. Twende taratibu. Ndio. Sawa, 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 sawa. Okay. Amen. Turudi sasa. Nisikilize. Lakini weka mic. Lakini usimshawishi mke wangu kuingia kwenye biashara.
Ndio mtumishi. Ni kweli kabisa, nilikuwa nimeshamwambia.
Mlishazungumza?
Nilikuwa nishamwambia.
Ulishamwambia eh?
Ndio.
Aha, Mungu anajua siri. Yaani Mungu anajua kila. Mimi sinawaambia, Mungu anajua kila kitu. Kabisa. Mungu anajua kila. Baba, ni kweli sio kweli? Mheshimiwa wakati ameenda Lebanon kwenye vita, wenzake walikufa, lakini alipona kwa neno la kinabii kupitia mke wake. Ndio mama sasa. Si kweli? Kamwambia hiyo magari yanalipuliwa, lakini yeye hatazulika na la kwake alikuguswa, kwa sababu neno la nabii ni sheria, likitamka mbingu inaunga mkono kwa jina la Yesu. Haleluya! Nani kama Yesu kanisa? Watu wote mnaoniona kwenye mtandao, muaminini Mungu, tuaminini na watumishi wake kwamba tumetumwa na Yesu Kristo wa Nazareti. Na wote mnaoniona kwenye mtandao, tafuta siku ufike kanisani, uje tu, wewe njoo kaa kwenye kiti, maada Mungu anakujua, atakutetea, atakuponya, atakufungua, atakupa favor in Jesus name. Sasa nisikize kwa makini, mtaanza taratibu, mtaenda, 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 mtakuwa mtafika kiwango fulani.
Ndio. Ndio.
Mkishafika kiwango fulani cha mafanikio kuanza kuonekana, sawa, kwa sababu utakuwa unatoa mzigo China.
Ndio. Ni kweli ni China.
Sasa wakati mzigo umeanza kuongezeka, mtaji umekuwa, utapata wazo la kutaka kukopa mkopo, sawa, ili uongeze mtaji, ulete mzigo mkubwa, kwa sababu na uhakika mzigo utakuwa kwenye mzunguko, utalipa madeni.
Ndio. Kweli.
Nakuja taratibu hapo, nakuleta hapa kwenye point. Ukishafika wakati tayari umekuwa, huyo mtu unayefanya naye biashara atakugeuka, tamaa itamuingia.
Ndio. Saidia mtumishi.
Sasa anza naye, mwende mwende kidogo, usimpe muda mrefu. Wakati biashara ikishaanza kuchanganyia kuchanganyia, ukiona inaanza kuchanganyia kuchanganyia, toka kwake taratibu, toka kwake taratibu, bila ugomvi, bila kushtua kwamba unatoka kwake, taratibu taratibu, umwache aendelee na wewe endelea, kwa sababu mkishaaminiana, shetani atakuja kumvaa, atakuja kutokomea na pesa ndefu ya mzigo ambayo wewe utatafuta pa kujificha hutapaona.
Sawa. Saidia mtumishi.
Pe mkono tena. Okay. Fanya naye biashara miezi 6 tu.
Sawa.
Baada ya miezi 6 simama mwenyewe na utakuwa umeshasimama.
Sawa. I see.
Amen. Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Amen.
Njoo Mama Maria, simama. Amen. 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 Okay, amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Ngoja ngoja. Leo mke mtumishi nini leo? Ni amani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikize kwa makini. Iko hivi. Usitumie muda mwingi kuwaza taarifa ya daktari aliyokupa kuhusu tumbo.
Sawa.
Nimesemaje?
Nisitumie muda mwingi kuwaza taarifa aliyonipa daktari kuhusu tumbo.
Wewe ni mzima.
Amen.
Nimesema
Mimi ni mzima.
ukitaka kudhibitisha maneno, kesho nakupeleka hospitali mwenyewe. Kesho nakupeleka wapi? Mwenyewe. Kesho nakupeleka hospitali mwenyewe.
Amen.
Kesho nakupeleka mwenyewe.
Hospitali.
Alafu mimi nakaa, nimefunga.
Amen.
Sie kanywa Fanta Orange nimefunga. Nakaa hapa nakusubiria dokta, fanya haraka, piga ultrasound yako, fanya haraka. Uko huru, umeshapona.
Amen.
Naomba uniambie kidogo. Hichi kitu ninachosema ni ukweli ni uongo?
Ni kweli kinanichukulia muda mwingi sana kukiwaza.
Na mbona uniambie? Na tuko wote kitanda kimoja, tunaamka wote, tunaomba wote hapa, tunashinda wote kwenye maombi. Mbona uniambie? Au nataka na Mungu akuone? Basi amekuona kwenye uzima.
Amen.
Sawa? Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, kamthibitishie kupitia vyombo vya madaktari. Amen. Ma anti, sijakusahau, sawa? Maana moyo wako unaona kama mchungaji amekusahau. Mtoto wako yuko wapi? Sijakusahau. Umeona sasa nakukumbuka? Eh? Sijakusahau. Si umeona sasa nimekumbuka mpaka nimefuata. Maana yake nimekaa pale mbele anasema mbona mtumishi anioni mimi jamani mtoto wangu na nilishamuomba nisaidie mtoto wangu. Sasa nataka nifunge niachie maiki. Mungu ananiambia kuna mmoja pale anasema ufanyaje? Umemsahau. Nenda kamhudumie. Mtoto ni yupi? Huyu. Huyu. Haya, simama. Njoo mtoto. Nenda na mtoto madhabahuni, muombee tumbo. Asifanyiwe operation ya kukata utumbo. Nenda pale binti yangu, nenda kuombea na mchungaji akuombea. Mambo mazuri. Kuanzia anapowekewa mkono, angalia. Si unaona nenda kuombewa? Hata afanywa tena hata kama utumbo. Anakuwa mzima na wala tumbo halitamuuma tena. Nimesema mimi. Unaniona mimi? Mimi hapa unaniona. Muombea. Mtoto kama huyu mdogo akatwa utumbo, ni nini kinafuata jamani? Uone ni mbaya sana. Bwana asifiwe. Mgeukie mwenzako afu mwambie eti Yesu aponye. Yesu atende. Nani kakwambia? Yesu ni kamanda wetu. Yesu ni kamanda. Na kila goti litapigwa kwa Bwana Yesu. La vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi. Na kila mtu atasema Yesu ni Bwana. Amen. Haleluya.